Mizozo ya ardhi imezidi kuwa donda sugu ndani ya kaunti ya Taita Taveta, hasa eneo bunge la Voi, huku hatua ya kupata suluhu ya kudumu ikizidi kutafutwa. Njia mojawapo ikiwa hatua ya kubadili umiliki wa shamba kubwa la mifugo la Ndara B kuwa shamba la kijamii kupitia marekebisho mapya ya sheria ya ardhi. Hatua hii ambayo imewahusisha wakazi kutoka zaidi ya vijiji 15 eneo bunge la Voi imefanikishwa na viongozi waliochaguliwa. Keith Simiyu alikuwepo, hii hapa taarifa yake.
Shukran sana na kujia kutoka tu mji huu wa Voi ambapo hii leo nimekuwa nikifuatilia tu maswala ya ardhi, na unavyojua kwamba kaunti ya Taita Taveta mizozo ya ardhi imezidi tu kuwa kero kwa wakazi kutoka eneo hili, na hii leo nimeweza kutangamana tu na wakazi kutoka vijiji tofauti tofauti, ambapo hii leo imekuwa mwamko mpya kwao, kwani shamba kuu la Ndara B limeweza kugeuzwa hadi shamba ya kijamii, ambao wengi wameweza kuonyesha tu furaha yao kwa hatua hii. Wanasema kwamba kwa sasa miradi yao itaweza kuwezeshwa, kwani hapo awali shamba hilo ambalo lilikuwa la shamba kuu la wanyama almaarufu Group Ranch alingeweza kufanyiwa miradi tofauti tofauti kutokana na sheria ambazo hazingewaruhusu. Hata hivyo, tumeweza tu kuona pia viongozi wapya kuweza kuchaguliwa kutokana na kikao hiki, ambapo wataweza kusimamia uongozi wa shamba hilo ili kuwezesha miradi tofauti tofauti kuendelea. Nimeweza tu kutangamana nao na kuweza kuzungumza nao kuhusiana na hatua hii ya shamba hilo kuweza kugeuzwa hadi shamba ya kijamii, na hapa hizi tu baadhi za hisia zao.
Tumekuwa tukipigania ya kwamba tuweze kutumia ranchi kutuwezesha sisi kujikimu kimaisha. Kwa hivyo hii imeonyesha kwamba ni daraja la kwanza ambalo tumevuka kuweza kufikia malengo yetu, kutumia shamba letu kuweza kujiafikia malengo yetu. Lengo kuu tujikuze kiuchumi, na pia inatusaidia pia kimasomo na masuala mengi.
Tumepitia changamoto mingi sana mpaka leo hadi tumeweza kutoka kwa hiyo group ranch kuingia kwa community land. Kwanza walemavu hata kwa mikutano ikiitwa huwa na changamoto za kufika, wengine hawezi kutembea kufika, lakini saa hii kutakuwa kuna uwazi, kila mmoja atakuwa anajua kile kinaendelea katika shamba letu.
Viongozi hao wamezidi kusisitiza tu kwamba hatua hii basi itaweza kuwainua, kwani miradi yao nyingi itaweza kuwezeshwa na hivyo basi itaweza kuwainua katika mapato yao kupitia miradi ambao wanaweza kujiekeza ndani, ikiwemo tu wengi wao wanajihusisha katika ufugaji na pamoja na ukulima katika shamba hili la Ndara B.
Vile tumeshaigeuza namna hiyo, sasa vitu vingine vile vilikuwa vikitukwaza kulingana na sheria hii iliyokuja, tulikuwa hatuwezi kuvifanya, lakini nao tumeshapewa go ahead ambaye tunaweza kuvifanya sasa.
Kitambo ilikuwa ni group ranch, hakuna mtu alikuwa anafaidika, lakini sasa vile imeenda kwa community, mwananchi atafaidika.
Kwa sasa ni matumaini tu ya wakazi wengi kutoka na ubunge hili kwa hatua hii ambayo imepigwa leo itaweza kuwainua ili kuendeleza miradi yao tofauti tofauti ndani ya shamba hili. Sina mengi zaidi, ili nitazidi kufuatilia tu habari hizi na kisha kuweza kuwajulisha katika habari zetu za kina hapo baadaye. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Keith Simiyu.